Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa kwa umma na kujibu malalamiko ya Diamond Platnumz ambaye ameyasema katika mahojiano aliyofanya na The Switch kipindi cha Wasafi FM Ijumaa hii, ambapo amesema kwamba TRA wana nia ya kuivunja ama ya kuiua kampuni yake ya Wasafi kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakishughulika nao kuhusiana na kodi. Akatoa mfano kwamba hivi karibuni walizishikilia akaunti zake za kampuni lakini na zake mwenyewe binafsi, na katika akaunti moja wakawa wameshikilia karibu milioni 700, na hii ni kutokana na kutolipa pesa ambazo wanadaiwa za kodi na vitu kama hivyo. Lakini ameeleza vile vile kwamba ilibidi awasiliane na mamlaka hiyo na wakakutana na kuongea, akawaeleza kwamba wao ni watu ambao wamekuwa wakicomply kwa maana ya kulipa kodi inavyotakiwa na kwamba wanachofanyiwa sio fair. Kwa hiyo amelalamika kiukweli, na hizo pesa amesema zimehudhiwa kiasi ambacho anasema ilibidi wachukue pesa sehemu nyingine kwa ajili ya kulipa mishahara ya wafanyakazi, kwamba ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake, na kama ingekuwa kampuni ndogo hakuna vyanzo vingine, basi makampuni yake angepata tabu sana, kwa sababu hiyo ndio pesa mishahara. Kwa hiyo amelalamika sana, akawa anasema kwamba TRA inawatreat kama vile ni wakimbizi na lengo lao ni kutaka kampuni ya Wasafi ife. TRA wamejibu usiku wa kama saa 5 hivi kupitia peji yao ya Instagram, wameandika taarifa kwa umma kuhusu malalamiko ya mfanyabiashara Naseeb Abdul Diamond Platnumz, Dar es Salaam tarehe 30 Disemba 2022. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kufahamisha umma kuwa tumeona malalamiko ya mfanyabiashara na mwanamuziki Bwana Naseeb Abdul Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii. Swala analolalamikia Bwana Naseeb Abdul linahusu ukiukwaji wa sheria za kodi. Hata hivyo, sheria hairuhusu kutolea maelezo kwa undani kutokana na katazo la kisheria linalotulazimu kutunza siri za walipa kodi. Pamoja na maelezo haya, mawasiliano yamefanyika na mhusika kwa njia ya barua ya wito kwa mazungumzo na maelekezo zaidi. Imetolewa na Idara ya Huduma na Elimu kwa Mlipa Kodi. Kwa hiyo hapa ndio taarifa. So basically wamesema hivyo kwamba hawawezi na wao kusema upande wao kwamba unajua tumemfanyia hivi Diamond kwa sababu hili na hili na hili. So ame generalize tu, ameweka kwa ujumla kwamba linatokana na ukiukwaji wa sheria za kodi, lakini sheria ya masuala haya hairuhusu kutolea maelezo kwa undani kutokana na katazo la kisheria ambalo linawalazimu kutunza siri za walipa kodi. So bila shaka kama ambavyo wamesema kwamba wamesha mtumia barua ya wito kwa ajili ya mazungumzo, wazungumze namna ya kulisolve hili. Lakini kama umemsikiliza Diamond kiukweli kwenye maelezo yake, amelalamika, ameongea kwa muda mrefu sana, anaonekana ni kitu ambacho kimemuumiza na kihisi kama vile kwamba TRA haiko fair kwa biashara zake na kwamba lengo lao anahisi sio jema zaidi tu ya kutaka kuiathiri taasisi yake na vitu kama hivyo. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.